Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Huu ni mwendelezo wa miradi mbalimbali ya Al-Wadud Charitable Group ambayo inasimamiwa na Sheikh Abdul Qadir Al-Jahdhami, na leo tupo maeneo ya Kigamboni jijini Dar es Salaam katika sehemu ya Mwasonga, na huu ni mradi wa madrasa ambayo umejengwa katika eneo hili, na madrasa hii ina jumla ya takriban vyumba vitatu, ambapo katika vyumba hivyo pia kuna eneo la ofisi ya mwalimu, na pia katika eneo hili pia kunatarajiwa kujengwa msikiti ambao utakuwa ukisaliwa na wakazi wa eneo hili. Na hadi hivi sasa madrasa hii ina takriban asilimia 99 kama sio 98 kukamilika, ili iweze kuanza matumizi rasmi, na mafundi bado wanakamilisha ukamilifu wa mwisho mwisho kwa ajili ya kuweza kumalizia ujenzi wa madrasa hii ili kuweza kuikabidhi rasmi na kuanza kutumiwa na wakazi wa maeneo haya. Mwenyekiti wa taasisi ya Al-Wadud Sheikh Abdul Qadir Al-Jahdhami amekuja kufanya ukaguzi wa mwisho kwa ajili ya kuangalia maendeleo ya mradi huu, na hivi sasa anapokea maelezo mafupi kutoka kwa fundi ili kuweza kujua marekebisho ya baadhi ya maeneo na namna gani wanaweza kufanya ili mradi kuweza kukamilisha mradi huu ili uweze kukamilika. Sisi tuko hapa kwa ajili ya kukuletea taarifa mbalimbali kutoka katika eneo hili ili uweze kufahamu basi vile ambavyo miradi hii inavyofanyika na vile ambavyo miradi inakamilishwa na mpaka pale ambapo itafikia tamati siku ya ufunguzi, tutakuletea taarifa kuwa sasa madrasa imeanza kutumika. Jina langu ni Ramadhan Jende.
Bismillahir Rahmanir Rahim, wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliteremshiwa aya akaambiwa iqra, soma. Iqra, soma, yani soma. Sasa leo sisi tumekuja katika mada ya kusoma na kuwasomesha watoto wetu Qur'ani. Kwenye hii qaria yote hakuna madrasa ya Qur'ani. Hii ndio itakuwa madrasa ya Qur'ani ya kwanza katika hiki kijiji chote. Ina maana kwamba watoto wote hapa watapata kusoma kwenye madrasa hii. Madrasa hii ina vyumba viwili na kila chumba kimoja kina miti ya kusomesha watoto mpaka 60. Ina maana madrasa hii inaweza kuchukua watoto 120 mpaka 150. Lakini sio tu madrasa hii itakuwa na ofisi ya washekhe au waimamu au walimu ambao watakayesomesha. Tupo Kigamboni, ni madrasa kisasa ambayo imejengwa na taasisi ya Al-Wadud ambayo imefadhiliwa na familia ya Al-Hinai. Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri, aondoshee kila shari, awafungulie milango ya riziki ya pande zote katika dunia. Allahumma amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Siku ya ufunguzi tutafanya rasmi ufunguzi na wakiwepo watoto wanaingia ndani ya madrasa na wakitoka. Assalamu alaikum.